Angalia maneno ya Amir al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alaihi, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha kuacha uongo. Kwa nini? Kwa kuutukuza ukweli, kwa kuufanya ukweli ili uwe juu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha salamu, amani, ili watu waepukane na hofu, watu wasiwe na hofu, yani watu wasiishi kwa hofu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha amana, ili nidhamu ambazo zitapangwa ziende vizuri, wale watu waliopewa majukumu watekeleze vizuri, wale watu waliopewa kusimamia mambo wayasimamie vizuri na wayatekeleze kwa uaminifu. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha taa, utiifu, ili umma, ili viongozi wapate kuheshimiwa, viongozi wapate kusikilizwa, viongozi wapate kufatwa. Amir al-Mu'minin anaendelea katika hikma hii ya 252 akisema kwamba wafaradhallahu tarka al-kadhibi tashrifan lisidqi, Mwenyezi Mungu amefaridhisha kuacha uongo, amelazimisha watu wasiseme uongo. Kwa nini? Tashrifan lisidqi, kwa kuupa sharafu ukweli. Watu watumie ukweli katika mambo yao yote, watu wasiwe wadanganyifu. Mtu ahisi kwamba akidanganya amefanya kosa, lakini kama Mwenyezi Mungu asingeharamisha jambo hili, kwamba angeacha kwamba mtu anajisemea tu, kwa kweli hakuna mtu ambaye angesema kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofaradhisha kwamba watu wasiseme uongo, kusema uongo ni haram, ni dhambi, ukweli umepata sharafu, ukweli umepata cheo, ukweli umekuwa juu. Watarka alkidhba tashrifan lisidqi,